Nasi sote tu mashahidi wa neno hili. Ushuhuda tumesikia katika masomo mawili tuliyosikia asubuhi ya leo. Katika Injili Takatifu, wale waliomsikiliza Yesu akisoma kutoka kitabu cha nabii Isaya, tunaambiwa walimkazia macho na wakamshuhudia. Katika somo la Matendo ya Mitume, Mtume Petro baada ya kueleza yale yote yaliyotokea katika siku za karibuni, naambia na Mungu alimfufua kutoka wafu, nasi sote tumekuwa mashahidi wa neno hilo. Petro na wenzake waliweza kutoa ushuhuda kuhusu tukio la ufufuko wa Bwana, kwamba wao wamelishuhudia, wameliona tukio hilo kwa macho yao, na hivi wanaweza kuambia ulimwengu mzima kwamba kwa hakika huyu Yesu ambaye alipita katika mateso yote haya ni yule nabii aliyetabiriwa na Mungu, na kwa kumfufua kutoka wafu Mwenyezi Mungu amedhihirisha ukweli huo. Na hapo ndipo Petro anaunganisha na sisi tu mashahidi wa jambo hilo. Sisi waamini ambao tumekuja miaka 2000 baada ya matukio hayo yanayoendelea, yanayotolewa katika Injili Takatifu, tunaambiwa na sisi tuwe mashahidi, tumshuhudie Kristo. Tutawezaje kufanya hilo, ambao tofauti na kina Petro na wenzake hatujakwenda tukatazama kaburi limokuwa amelazwa, na hatukuwa katika mazingira ya kifo chake Bwana tukaweza kumwona amefufuka. Tunawezaje sisi nasi tukawa mashahidi wa tukio hilo? Tunaweza kuwa mashahidi wa tukio hilo kutokana na Roho Mtakatifu kutushukia na kutusadikisha kwamba hayo anayoyasema Petro ni ya kuaminika, lakini sio kwa ushuhuda wa Petro kwamba tunasadiki hilo, lakini ni imani ambayo imekuwa ni sehemu yetu kutokana na Roho Mtakatifu ambaye tumepewa. Yule Roho Mtakatifu aliwashukia mitume aliyenena kupitia matamshi ya Petro siku ile ya Pentekoste ya kwanza, ni Roho huyo huyo ambaye sisi tumempokea kwanza katika sakramenti ya ubatizo, lakini kwa namna pekee kabisa katika sakramenti ya kipaimara ambayo ni adhimisho hai la siku ile ya Pentekoste ya kwanza. Petro na wenzake walikuwa na uoga mkubwa Bwana wetu Yesu Kristo alipokamatwa, akateswa na akauawa. Na katika hali hiyo ya uoga hawakuwa tayari kwenda kumweleza mtu yeyote tena juu ya Yesu. Walikuwa wamejificha, walikuwa na wasiwasi wasije na wao wakakamatwa wakauawa kama vile Bwana wao alivyokuwa ameuawa. Lakini Roho Mtakatifu alipowashukia, hofu yote imeondoka na wanakuwa na ujasiri wa kuambia, huyu Yesu ambaye ninyi mmemuua, huyu ndiye utimilifu wa ahadi ya Mungu. Sisi tunashuhudia kwamba Mungu amemfufua kutoka wafu, na ndio msingi na ndio sababu ya ujasiri wetu kusimama mbele yenu. Nikana kuambia, fanyeni mnachotaka, hatuwezi tukaacha kutangaza ukweli kwamba Mungu amemfufua huyu Yesu kutoka wafu. Kama ni kutuua, na mtuue tu. Kama ni kututukana, mtukane tu. Lakini huu ni ukweli ambao sisi tunaushuhudia na hatutaacha kuushuhudia. Wapendwa wana kipaimara, pamoja na ndugu zangu wote tuliomo katika ibada ya takatifu, kwa sakramenti ya kipaimara tunampokea yule Roho aliyewapa Petro na wenzake ujasiri wa kusimama katika mazingira yaliyokuwa ya kuleta hofu, mazingira yaliyokuwa ni ya uhasama na hatarishi kabisa kwao. Wakasimama na kuushuhudia ukweli. Labda sisi hatuko katika mazingira ya hofu ya aina ile waliokuwa nayo mitume na wafuasi wa kwanza wa Bwana wetu Yesu Kristo siku ile ya Pentekoste. Mazingira yetu yanaweza kuwa tofauti, lakini inaweza kuwa ni tofauti tu ya aina ya hofu, aina ya wasiwasi. Lakini ukweli kwamba ni sharti na sisi Tueleze ukweli juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunajikuta katika mazingira kama ya kwao, mazingira ambayo hayafadhilii imani kama hiyo. Tunapoongea juu ya Yesu kama Mwokozi, Yesu chimbuko la uzima wa kweli katika ulimwengu wetu wa leo, kwa wengine tunageuka kuwa ni kichekesho. Tofauti kati yenu na sisi ni ipi? Mnatafuta furaha ya kweli hapa ulimwenguni kwa njia zile zile tunazozitumia sisi, kwa kuhonga, kwa kuiba, kwa kudanganya. Na tofauti kati yenu na sisi ni ipi? Ulimwengu unaweza kutuuliza na una haki ya kutuuliza hivi. Petro na wenzake waliweza kutamka kwa ujasiri wote kwa sababu walikuwa tayari na liwalo liwe. Ukweli huo tunautamka, lakini la muhimu zaidi, ukweli huo tunauishi, si kutamka tu kwa maneno, tunauishi, na kama ni kufa na tufe. Hilo ndilo na sisi tunatakiwa kulitamka katika mazingira yetu. Hakuna aliyetushikia upanga na kusema ukisema Yesu ni mwana wa Mungu nitakukata shingo. Hakuna anayesema hivyo leo. Hakuna anayetuweka katika hali ya hofu ya aina hiyo. Lakini ya kwamba sisi tusipotoa hongo kama wanavyofanya wengine, tunaweza kujikuta katika hali ya umaskini na ufukara. Hiyo ni ukweli, ni ukweli usiokanika. Lakini neno kubwa ni hili, ni kwamba na liwalo lile, mimi sitatoa rushwa kwa sababu hiyo ni kinyume cha ukweli kwamba Kristu amefufuliwa kutoka wafu. Huo ndio ujumbe ambao tunapaswa kutoa sisi waamini tuliokwisha kubatizwa, na kwa namna pekee sisi tuliokwisha kupokea sakramenti ya kipaimara. Na ndio ujumbe ambao tunaomba ninyi wapendwa wetu wana kipaimara kwa siku ya leo, mtoke nao hapa mkaweza kusema mahali popote mnapokuwepo, na liwalo liwe, sitatenda dhambi kwa sababu Kristo amefufuka kutoka wafu, ndiye amenishushia Roho anayenipa ujasiri wa imani kama hii. Tunaombea neema hiyo, na ninyi mjiombee neema hiyo, na ninyi pamoja nasi sote tuliombee kanisa lake Kristo, ili sisi sote tuliokwisha kubatizwa, tuliokwisha kumpokea Roho Mtakatifu, na kwa namna pekee kabisa kwa wale tuliokwisha kumpokea sakramenti ya kipaimara, tuweze kuishi ujasiri wa imani hiyo, tuweze kuwa mashahidi wa ukweli huo. Tuendeleze msimamo ule wa Petro na wenzake Na sisi sote ni mashahidi wa ukweli huo. Yesu atuimarishe, yeye anayetupatia Roho huyo Mtakatifu. Kwa nguvu ya huyo Roho tuwe tayari katika mazingira yoyote ile yale kuweza kutamka na liwalo liwe, sitatenda chochote kinyume na msimamo wake Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.